Yes, another beautiful day tena tunakutana mimi na wewe on ENewz EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa TTCL na mashavu yote ambayo ananipa muda unaweza kurusha bonge moja la show. Unaweza kujiunga na huduma tofauti za TTCL kupitia tovuti yao ambayo ni www.ttcl.co.tz, lakini pia ukapata SIM card ile kwa shilingi 3000 tu ambayo itakuwezesha wewe kupata huduma tofauti za TTCL kama internet yao ambao of course wanakupa nafasi ya kuenjoy bure kabisa usiku wa Jumamosi na usiku wa Jumapili kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka saa 12 kamili asubuhi. TTCL Generation T Solved. Kuna mastori leo kutoka Bongo. Niko na Jojo, anamzungumzia Jokate, anazungumzia ukimya kwenye Bongo Flava,
Pengine mwakani. Actually mwisho wa mwezi ujao nadhani.
lakini pia Shilole Shishi Baby Bad Girl Shishi, au unaweza kumuita kwa sasa Shilole Trump. Yeah, anamkana kabisa kwamba hamjui Mona Star miongoni mwa wasanii ambao walikuwa signed chini ya Shilole Entertainment.
Nilikuwa na dance na kwa Shilole. Baada ya hapo nikajiunga kama msanii mwimbaji kwa Shilole.
Simfahamu, simjui kwa kweli.
Mwigizaji wa filamu Tanzania Sandra, yeye anazungumzia wavamizi.
Tofauti yetu sisi ni kwamba watu ambao tulikuwa tunajiheshimu, tulikuwa tuna nidhamu.
Habari zilizotufikia hivi punde kwenye chumba chetu cha habari ni kwamba Rais wa Zimbabwe aachia ngazi. Taarifa hiyo ya kustukiza na kustusha imetokea pale tu Rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Robert Mugabe aliposhuka kwenye ndege na kukataa kushika ngazi kwa mikono yake na kuamua kuziachia. Hajashika kwa mikono, kwa hivyo kashuka bila kushika ngazi. Ndio maana tunasema kaachia ngazi. Hajaachia ngazi kwa maana ya kuacha madaraka, hapana. Nyie wote mliokuwa mnasubiri kuona habari za umbea juu ya hilo swala mmedunda. Asanteni sana.
Of course, the time ENewz show back, we gotta throw back, we have to throw back, we don't care man. Anyway, tunarudi nyuma na kuangalia zile story au ile story kubwa kwenye habari za burudani kwenye tarehe kama ya leo. Hiyo story ilikuwa ni kubwa. Nchi gani, sehemu gani, ilimuhusu mtu gani maarufu? Itazame ni kwenye ENewz Short Back.
Hii ni ENewz Short Back. Novemba 30 mwaka 1999, The Beginning, collection ya kwanza ya Shania Twain iliachiwa.
From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing.
Album collection ambayo iliuza platinums. Shania Twain ambaye jina lake halisi ni Eileen Regina Edwards ni queen wa muziki wa country, pop na rock mwenye asili ya Canada.
'Cause I'm keeping you forever and for always. We will be together all of our days.
Baada ya kugraduate Timmins High School mwaka 1983, Shania alianza safari yake ya muziki na mwanzo kabisa kujiunga na bendi ya kuimba Copy iliyoitwa Flirt na akifundishwa kuimba na mwalimu wake aliyoitwa Ian Garrett, huku malipo yake ikiwa ni kumsafishia nyumba yake. Mwaka 1993 alianza kupata umaarufu nje ya Canada, duniani kote baada ya kuachia albamu yake ya kwanza. Shania amewahi kuhit na ngoma kama From This Moment, Forever and For Always, The Woman in Me, When You Kiss Me na Still the One. Hii ni ENewz Short Back, Jamal.
Love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight.
Yes, endelea na ENewz on EastAfricaTV. Jojo, Jokate, man. Mtu fulani busy sana, mtu fulani so amazing, mtu fulani so inspiring right now. Namzungumzia Kidoti, right? Trending in Bongo right now. Kama utakuwa umekutana na Instagram page yake, basi utagundua kwamba kuna mabegi fulani vimeandikwa Kidoti nini na issue zingine kama hizo. So, pia Kidoti ushai kumsikia kwenye Bed and Breakfast ya AY, ulishamsikia kwenye ngoma ya Kaka na Dada ambayo ilikuwa ni ngoma yake na Lucci. She's a singer, she's a Bongo Flava artist. So amekuwa kimya kwenye muziki na hapa kwenye ENewz kwa wewe shabiki wa muziki wake anatuambia ni kwa nini.
Pengine mwakani. Actually mwisho wa mwezi ujao nadhani, inategemea na mipango.
Unamaanisha nini? Umekosa management au?
Ah, no, Kuna mipango ambayo tunaweka sawa.
Unakwamia wapi? Na pengine watu tulifikiri umeingia kwenye mziki moja kwa moja na tukaona collab zako international.
Yeah. Kazi za kidogo zilikuwa nyingi kiasi, ndio maana ikabidi ni focus kidogo.
Okay. Nahitaji maelezo marefu kidogo. Pengine mashabiki zako walianza kufuatilia kwenye muziki na wanatamani kusikia kazi zako mpya na wanadhani labda unashindwa kufanya muziki. Ungependa kuambia nini?
I don't know, wasubiri tu. Wakati ukiwa mwafaka watapata, watafurahi. Watafurahi. Siwezi kuangusha mashabiki wangu.
Na mpaka sasa hivi usha rekodi ngoma ngapi?
I said na nyimbo nyingi sana, sema sijazirelease.
Na international artist ama?
Yeah, kuna zingine some international artists they wanna jump in, but yani mpaka wafanye ndo nitaweza kuconfirm.
I love you, I love you, that's why. Sina nia mbaya, please hear my cry. If any girl hurts you, I'm not gonna lie.
Bongo movie fresh. Actually next year naweza nikafanya a project na some producers kutoka Kenya, Nairobi, one of the biggest directors in Africa. So I'm looking forward to that.
Okay.
Yeah, that's an exclusive.
Okay.
Bado tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Niko na Shishi Trump kwa sasa, Shilole Bad Girl Shishi, ambaye hivi karibuni utakumbuka kwamba tulisharusha story ya miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamesajiliwa chini ya record label yake, Gaucho, akimzungumzia Mona Star na kusema kwamba hakupendelewa na kwamba alipewa nafasi zaidi kuonekana akiwa karibu na Shilole huyo Gaucho kuliko Mona Star, ambaye pia naye anasema kwamba alitengwa na Shilole kwenye record label ya Shishi, na izungumzia Shilole Entertainment. Of course Mona Star alalamika, Gaucho akaja akanyoosha maelezo, lakini pia sisi tumezungumza na Shilole, namzungumzia Shishi Baby kuhusiana na mambo tofauti, haswa kuhusiana na Mona Star, lakini pia Ushishi Trump.
Unajiita Shishi Trump kutokana na unajua Trump ni super super, yani mtu ambaye anajiamini sana. Yani hashindwi kufanya jambo lake akihitaji. So like Shishi Trump, like Trump.
So Shishi, chochote unachotaka kukifanya una uwezo wa kukifanya.
Yes, anytime.
Okay, tukiachilia mbali hayo Shilole, mmoja kati ya wasanii ambao ulikuwa nao kwenye Shishi Entertainment, Gaucho. Watu wamekuwa wakihisi au wakiongelea mengi kwamba wewe na Gaucho mna mahusiano ya kimapenzi ambayo yalipelekea baadhi ya wasanii waliokuwa Shilole Entertainment kuondoka. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza mimi sijawahi kuwa na wasanii wengi zaidi ya Gaucho.
Kuhusu Mona Star?
Simfahamu.
Inasemekana kwamba mahusiano yako na Gaucho ndio yalimuondoa Mona Star.
Simjui hata huyo ni nani kwanza nimzungumzie. Simfahamu wala jina kwangu ni geni, kwa hiyo simjui kabisa.
Hujawahi kufanya kazi na mtu anaitwa Mona Star?
Sijui chochote, labda wewe unamfahamu dada. Simfahamu, simjui mimi kwa kweli.
Okay, tukiachilia mbali hilo basi, mahusiano yako wewe na Gaucho yakoje?
Gaucho mimi ni mdogo wangu. Sina uhusiano naye mwingine zaidi ya hapo, ni msanii wangu basi.
Hamjawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Haiwezi kutokea. Never.
Inasemekana mkiwa kwenye tour za mikoani mnalala chumba kimoja guest.
Sina bwanangu mimi.
Bwanako ni nani kwa sasa?
Siwezi kuonyesha.
Ni msanii?
Nope. Jasiriamali, muuza mkaa huko.
Say my name Shishi, mwanamke mbishi, nazijua vikaragosi mnitishi.
Kabla ya kujiunga na Shilole nilikuwa dansa, baadaye nikajiunga kwa Shilole nikiwa kama dansa, nilikuwa na dance na kwa Shilole. Baada ya hapo nikajiunga kama msanii mwimbaji kwa Shilole. Makubaliano yetu sisi yalikuwa kwamba Shilole atakapokuwa ana perform kokote lazima tuanze sisi wasanii wake wa pale kambini kwake, baada ya hapo ana perform yeye, lakini baadaye ikawa iko tofauti na tulivyopanga.
Mlikuwa wasanii wangapi kwenye Shilole Entertainment?
Tulikuwa watatu.
Unaweza kutajia?
Nilikuwa mimi, Gaucho pamoja na Madai.
Okay. Moja kati ya interview ambazo nimefanya na mmoja kati ya wasanii ambao umewataja Gaucho, amesema hakufahamu, haujawahi kuwepo Shilole Entertainment na wala hawana makubaliano yoyote na wewe kuwa msanii wa pale. Hilo unalizungumziaje?
Mimi hilo siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu Gaucho always ni mtu muoga muoga, so yani hapendi kuongea sana. Ya kitu kama hicho. Yani hawezi akaongea ukweli kwa sababu ni mtu muoga, hapendi mtu, yani hapendi kuongea sana, in short ni hivyo, ni muoga muoga tu kwa watu.
Mona Star cha kwanza tumfahamu. Alafu pia hizo habari zilivuma sana pia hata kwenye magazeti naona ilionekana akiwa analalamika huyo bidada. Hata pia niliona anapita alimpost West Africa. Alimpost Dula Planet Bongo akiwa analalamika. Pia sisi tulishangaa sana nyumbani watu wote.
Shilole hana msanii yoyote zaidi yangu mimi, na ndio mimi ndo msanii wa kwanza kusainishwa na Shishi, na ndio maana hata umekuja kufanya interview na nikuta nipo home, hakuna mtu mwingine yoyote.
Cha kwanza Shilole aliniaccept mimi kama dansa wake mwanzo, nikawa nafanya naye kazi. Cha pili nikawa kama msanii wake wa kuimba pale.
Ambapo kuna mikataba yote ulipewa?
Hapana, kwa sababu ni tupo kama bendi lakini sio official bendi. Ila tu kuna vifaa vililetwa na Papa Masawe, alimkabidhi Shilole kwa ajili ya wasanii wake sisi watatu, ambao ni mimi, Gaucho pamoja na Madai. Yeah.
Kitu gani kilipelekea wewe na Shilole mkaachana?
Ni baada ya Shilole kwenda za mikoani, ikanibidi mimi na Gaucho akatuacha hapa pasipo kutuambia kwamba ataenda na sisi au la. Alimchukua tu Madai peke yake akaenda naye mikoani, sisi akatuacha katika mizunguko yake. Kitu hicho ambacho mimi kikanifanya nisijisikie vizuri, kwa nini katutendea hivi tukiwa kama wasanii wake wa karibu.
Eba, tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Sandra miongoni mwa waigizaji wa maigizo na filamu Bongo amezungumzia uvamizi wa filamu Tanzania, akizungumzia wale vijana ambao wanajiamini kwamba labda wanaweza kuigiza kumbe hawawezi, na mwisho wa siku wanakuja na kuharibu tasnia yao. Kupitia ENewz, huyu hapa Sandra.
Hii kitu inaathiri kiukweli, kwa sababu wasanii wa zamani na wa sasa, tofauti yetu sisi ni kwamba watu ambao tulikuwa tunajiheshimu, tulikuwa tuna nidhamu na tulifundishwa hivyo, na ndio maana watu mpaka leo unaona tupo kwenye game na tunakubalika na watu wanatupenda kutokana na heshima ambayo ipo kiukweli. Lakini hao wanaoingia tu kutoka tofauti na kwenye makundi na nini, kesho na kesho ndio unajikuta watu wako kwenye mascandals, yani mavitu ambayo yani mtu siku tatu kaingia ameonekana tayari anahamia kwenye vitu vingine, kwa hiyo anakuwa si real, yani msanii ambaye mwingine anaingia kwa madhumuni yake mengine, kutaka tu kuonekana ni star ili na yeye aweze kutumia nafasi zake kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo hicho kitu kwa kweli kinatushusha sisi wasanii wa zamani, tunaonekana wote ni wauni, wote hawa ndio hawa hawa. Kumbe kuna wengine ambao tuko real na wengine wanakuja kwa ajili wana mambo yao mengine. Kwa hiyo wanatumia fursa hii kuingia ili wawe mastaa wafanye shughuli zao zingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama mtu kweli wewe ni msanii na ni yako kufanya kazi ya kisanii, ingia kwa mikono na miguu na ufanye kazi kwa jinsi inavyotakiwa, lakini usije kwa ajili ya kutaka scandals ili uweze kufahamika kwa ajili ya scandals na vitu kama hivyo. Japokuwa scandals ndio zinamkuza msanii kwa wengine wanavyoamini hivyo, lakini mimi na imani ukifanya kazi zako nzuri za kuheshimika na watu watakuona, watu watakutambua ni nani, na popote utakapopita watu watakujua. Lakini scandals sidhani kama zinamfanya msanii awe hivyo kama wanavyofikiria, kwa sababu hata hao wenye scandal wengi sidhani kama wana kazi nyingi. Wito wangu kwa watu wa design kama hii, aidha maproducer au wasanii wanaofanya kazi zao, mwisho wa siku ndo wanakuwa hawatimizi lengo lao katika ile character waliomweka yule mtu. Ndio mwisho wa siku mtu inakuja kutoka movie, watu wanaitazama, mashabiki wanaona kwamba mbona hii sehemu hapa huyu dada hakufaa kukaa. Kwa hiyo wajaribu kwenda, mtu anayefanya kazi yake achague character husika kutokana na story yake inavyosema. Na imani soko letu litakuwa zuri na watu watafurahia kazi zetu. Lakini kama tutakuwa tunafanya kazi alafu unamweka mtu ambaye hahusiki, limradi tu labda aidha ni girlfriend yako au ni ndugu yako, kwa kweli hatutafika mbali, na ndio maana soko letu litakuwa linashuka na tutaonekana hatuna cha maana ambacho tunakifanya.
EATV Awards 2016.
EATV Awards 2016, it's on. I hope umeshapiga kura kupitia www.eatv.tv/awards ya AWARDS. Kama hujafanya hivyo, yani to do that, yani to do that, au sio? Leo tuko na kundi bora la mwaka na tunawaangalia wakali wao na tunazungumza na kiongozi wa kundi hilo ambaye ni Thabit Abdul kwenye East Africa TV Awards 2016 katika ENewz.
Zoezi liko rahisi tu. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Message ambazo zinakwenda kuhesabika kule sio hizi message zetu za kujiunga jamani. Message za kujiunga utajisumbuka bure, utasema mtandao mbona message hazifiki, lakini kumbe wewe ndo unakosea. Ukishajiwekea 500 yako au buku ukapata MB zako na message bila kikomo itakukosi. Unatakiwa unaweka kama ni jelo lako, kama ni buku 500 kitu gani kwa mtu unayempenda na mtu unayemkubali, unampigia tu kura. Ya, namna ya kupiga kura, unaenda uwanja wa message katika simu yako, unaandika F alafu 1. Yani F namba 1. Usiongeze tena kitu chochote kile. Unaisendi hiyo kwenda namba 15777. Dakika sio nyingi, yani majibu yanarudi kwamba kura yako imehesabika, na hapo unaweza ukawa umetutetea na umetuchagua kuweza kupigania hizi tuzo za kuwa kama kundi bora la mwaka.
Bwana Unaona kabisa tuzo inakuja wakali wao, sio?
Hivyo hivyo yani. Haina ubishi.
Eh? Shachungulia?
Hapana, unajua mimi najisifu kwa kazi eh. Mimi najisifu kwa kazi, kazi zangu nzuri zinafahamika. Kwa hiyo hakuna mtu mgeni na Thabit Abdul, hakuna mtu mgeni na wakali wao wanafahamika, tunafahamika kwamba ni bendi ambayo inafanya vizuri kwa sasa, hakuna ubishi. Kwa hiyo tunaomba kura zenu wa Tanzania, kura zenu ndio zitakazosababisha sisi tutoke kifua mbele siku hiyo, na nyinyi pia mtoke kifua mbele, kwa maana bendi yenu itakuwa imeteuliwa kuwa kundi bora la mwaka.
EATV Awards 2016.
Yes, it's been a long time since nimefanya Cheche. Anyway, it's Cheche right now on TV, it's Cheche right now on ENewz. Leo tuko na Hashim Kambi kutoka Bongo Movie, miongoni mwa directors lakini pia waigizaji wa kongwe kwenye filamu Bongo. Unafuatilia filamu, unafuatilia maigizo, unafuatilia stories za Bongo Movie, utakuwa hili jina unalifahamu. Hashim Kambi leo kwenye nini? Cheche.
Kauba hatunaye tena na alishafariki.
Who are you?
Ikiwezekana wazee wangu mnipatie ruhusa niweze kuondoka naye tukapate kukaa mimi na mwenzangu tuzungumzie habari za ndoa yetu inayokuja.
Yaani ni mtu ambaye yani hajisikii kwa kweli, kama wasanii wengine wako kwenye kiyoyozi nini, anapita kwa miguu hapa, saa zingine anapita kwa bodaboda, saa zingine kwa miguu, anakatiza tu anaondoka.
Mimi nafurahi anapopita barabarani ajisikii, yaani anajumuika na watu wote, yaani ajisikii kiujumla, mtu yote akimuona anasalimiana naye.
Kwanza ajivuni, ajisikii. Ukimwona unaweza kudhania sio superstar, mpaka utakapomuona ndio watu kufahamisha. Kama umjui uje kumuona unaweza kusema sio superstar. Ila kwa sisi tunaomjua tunamjua kama ni superstar, na huwezi kumjua kutokana na mazingira yake, anajimix na kila mtu.
Kwa kutokana na umaarufu wake, naomba sana tuangalie mazingira haya, maana kukitokea mafuriko kama hivi tunakosa bwana sehemu ya kujificha. Kwa hiyo atufikishie ujumbe wetu kwa serikali.
Yaani tutashukuru kama akitutengenezea daraja hapa. Tunapata shida sana, yani maji yakishajaa unakuta yanasambaa sehemu zote mpaka kule barabarani. Kwa maana akituinulia daraja kidogo tutakuwa tuna nafuu hata sisi wafanyabiashara nani katika sehemu zetu za kazi.
Hashim Kambi kama star na kama maarufu, tunamuomba aiambie serikali hawa watu wa mabondeni wafanyiwe msaada wa kuhamishwa hapa, wapewe malipo yao wahamishwe ili waepukane na adha hii ya mafuriko.
Tofauti na wengine. Kwa hiyo kwa ushauri wangu au kwa maono yangu, ningependa angeendelea kuwa hivi hivi.
Na kama basi sitokufuata wewe, nitaifuata hii cheni yangu. Nauza matunda.
Bana, asante sana kwa ambao umetazama show, asante sana kwa TTCL na mashavu ambao wanatupa pia. Asante kwa wewe ambao umetuma picha zako ili uzione muda huu kwenye Hala 5 ya ENewz on EastAfricaTV ambao tuko powered na TTCL. Mimi naitwa Sam Misago. Leo Susan alikuwa hayupo, she's kind of not feeling well, but anyway, hope she gets well soon, ila rudi tena kwenye sehemu yake, right? Kama vipi, enjoy Hala 5, tunakutana tena mida mida, au sio? ENewz baby, asante sana kwa TTCL. Mimi naitwa Sam, we out.
Yo yo, ebana inakuwaje TZ East Africa, it's your boy Izo Business abana, mimi nikiwa zangu da, au sio, kama kawa na check ENewz ya EastAfricaTV nikiwa Mbeya hivyo hivyo pia.
Okay, kama kawaida ni time ya Halo 5. Huyu hapa anaitwa Casboy Saitote Sarakiria kutoka Arusha. Halo 5 kwa mafans wangu wote, kamalizia kwa kusema hello. Huyu hapa anaitwa Yasrin Bena anasema nampa hai mama yangu na baba yangu akiwa Mtoni kwa Azizi Ali, na dada yangu anaitwa Rahma Athumani akiwa Mtongani, na mama yangu mdogo Fatuma Kanali akiwa Mtoni Mtongani. Okay, huyu hapa anaitwa Jose Roma wa Cashman Entertainment Morogoro anasema anacheka Halo 5, shout out kwa wanangu wote wanaocheck show time hii. Hello. Okay, huyu hapa ameanza na Halo 5 anaitwa Andrea Mwanza anampa Halo 5 pacha yake akiwa Kitangiri Mwanza. Halo 5 kwa mpenzi wake Jackie akiwa Nyamagana Mwanza. Ah yes, basi Mororo, wewe pia unaweza kutuma picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unayoona hapa kwenye kileo chako. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Bye bye.
ENewz.